Mungu kwa kuwa hakika ni Mungu aliye mwema, ni Mungu ambaye anatujali na ndiye ametuwezesha kuingia hata katika nyumba yake takatifu asubuhi ya leo. Mipango yake ni mema, njia zake ni takatifu, na yale ametupangia ni mema kila wakati. Kwa hivyo roho zetu na ziwe za kumtarajia kila dakika, kwa kuwa hakika bila yeye hakuna mahali tuweza jipeleka tukiwa na akili zetu. Asubuhi hii ya leo, hebu na tukaingia katika kitabu kitakatifu cha Yohana, Yohana Mtakatifu 7 kuanzia hapo 16. Yohana Mtakatifu 7 kuanzia hapo 16. Hebu tusomee kuanzia hapo 16.
Nake Jesũ agĩkĩmũcokeria akiuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa ũrarutanaga ti wakwa, no nĩ wa ũrĩa wandekirie. Mũndũ enda gũikara ũrĩa ũcio endaga, nĩarĩmenyaga ũhoro, kana nĩ wa Ngai, kana njaragia wa ngoro yakwa mwene. Ũrĩa waragia ũhoro wa ngoro yake mwene, endete egocithie we mwene. Ĩndĩ ũrĩa wendete kũgocithia ũrĩa wamũrekirie, ũcio nĩ wa ma na ndarĩ na wogomu ngoro-inĩ yake. Githĩ Musa ndamũheire watho, na inyuĩ gũtirĩ ũiguaga watho ũcio? Mũkwenda kũnjũraga nĩ ũndũ kĩ? Nakĩo kĩrĩndĩ gĩgĩcokia atĩrĩ, wĩna ndaimono, nũũ ũkwenda gũkũũraga? Nake Jesũ agĩcokia akĩmera atĩrĩrĩ, ndekire ũndũ ũmwe na inyuothe mũgakĩgega. Na inyuothe mũgakĩgega. Rĩu-rĩ, Musa amũheire kĩrĩra kĩa irua, na ti atĩ rĩoimanire na Musa, rĩoimanire na athuri arĩa a mbere. Na inyuĩ nĩmũruithagia mũndũ mũthenya wa Thabatũ.
Amen.
Akorwo
Hebu soma tu hapo 15 kwanza.
15. Nao Ayahudi makĩgega makĩũria atĩrĩ, mũndũ ũyũ amenyeire marũa kũ atakĩrĩ arutwo?
Ati Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Walikuwa wananena kumhusu Yesu Kristo Wayahudi, na wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Kwa kuwa walimsikiza Yesu na yale maneno ambayo yalitoka kwa Yesu Kristo, na sasa wanajiuliza ametoa wapi elimu na hajasoma. Wayahudi walikuwa wakistaajabu, na Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake, atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Kwa hivyo Kristo naye akasema, mafunzo sio yangu, ni ya yule aliyenituma. Kuna yule ambaye amenituma na mafunzo imetoka kwake. Kwa hivyo Yesu alikuwa anamaanisha kwamba yale yote ambaye anafunza, maneno yote yale ambayo ananena haijatoka kwake yeye Kristo, imetoka kwa yule amemtuma aje duniani. Ati mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hufuata utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Ati yeye anenaye kwa nafsi yake hutafuta utukufu wake Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Kwa Kwa hivyo katika kila jambo, katika yale mambo yote Kristo alikuwa ananena, hakuwa anatafuta utukufu wake yeye akiwa kama Kristo, lakini utukufu wa yule aliyemtuma, kwa sababu alikuwa ni wa kweli. Kazi ile amekuja kufanya ni ya yule aliyemtuma, sio kazi yake. Hakutafuta utukufu wake, watu wamuinue yeye, watu wamsifu yeye, watu waseme kwamba kweli yeye ni mwenye hekima ama yeye ni mkuu. Lakini alifanya kazi yote alifanya ili Mungu aliyemtuma atukuke, yeye awe wa kuinuliwa, awe wa kusifiwa. Ati yeye anenaye kwa nafsi yake hutafuta utukufu wake mwenyewe. Kwa hivyo kama yeye angekuwa amejituma, angekuwa anatafuta utukufu wake mwenyewe, angenena kuhusu labda yeye mwenyewe na utukufu wake, lakini la, alinena kuhusu yule aliyemtuma na alitafuta utukufu wa yule aliyemtuma. Hebu tusomee hapo 38.
Ũrĩa wĩhokete niĩ, nda-inĩ yake nĩkũriumaga njũũĩ cia maĩ me muoyo, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte.
Ati aniaminiaye mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Okay. Hebu anzia hapo 37.
Na rĩrĩ, mũthenya wa kũrĩkĩrĩria, nĩguo mũthenya ũrĩa mũnene wa gĩathĩ kĩu, Jesũ nĩarũgamire akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũnyotiĩ-rĩ, nĩoke kũrĩ niĩ anyue. Ũrĩa wĩhokete niĩ nda-inĩ yake nĩkũriumaga njũũĩ cia maĩ me muoyo, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte.
Ati hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Kwa hivyo Kristo akanena akasema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Aniaminiaye mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Kristo anasema kila mmoja yoyote aliye na kiu aje kwake anywe. Aliye na kiu aje kwake anywe. Na ukiangalia wengi ndio walikuwa karibu na Yesu Kristo. Kuna wengi walikuwa wakimfuata, kuna wengi walikuwa wamesimama karibu naye, kuna wengi walikuwa wanamtafuta. Bwana apewe sifa. Naye Kristo anasema aliye na kiu aje kwangu anywe, kumaanisha kwamba waweza kuwa pale na Yesu lakini hauna kiu ndani yako. Umesimama kando na yeye lakini ndani yako hauna kiu. Na hata mara mingi Kristo alikuwa ukiona amepata mtu na ndio ako katika shida, lakini hamwambii wewe ona, bali anamuuliza ungetaka nini? Na yule mtu anasema ningetaka kuona, na hapo Kristo anamwambia basi ona. Na hapa anasema aliye na kiu aje kwangu anywe. Kwa hivyo ni yule ako na kiu aje na anywe. Kwa hivyo kuna kitu cha maana hapa ya kwamba tukiwa mbele ya Kristo ama tukija kwake Kristo, lazima tuwe na kiu ndani yetu. Mpaka niwe ukorwo na nyota thĩinĩ waku, kiu ya kutaka kile ambacho kiko ndani ya Kristo. Kwa hivyo hakunyweshi sababu amekuona ukipita au sababu umesimama karibu naye. Kumbukeni kwamba ni wengi walikuwa wamesimama karibu na Yesu Kristo, lakini kuna mmoja alimgusa na Kristo akasema, ni nani amenigusa? Kwa kuwa yule alimgusa, kuna jambo ilikuwa ndani yake, kuna kiu alikuwa nayo, ati mpaka akasema nikimgusa tu nitapokea uponyaji. Na huyo alipomgusa, maisha yake ikabadilika.
Lakini kuna wengi walikuwa karibu naye Yesu Kristo, lakini hakuna mambo ilikuwa inatendeka. Walimuona na watu walisema alikuwa hapa na tulikuwa pamoja naye. Lakini Kristo anasema aliye na kiu aje kwangu anywe. Ukiangalia hata mama anapokuwa na mtoto mdogo, yule mtoto kama mtoto amezaliwa, huyo mtoto akiwa na kiu na njaa ya chakula cha mama, maziwa, na anywe, huyo mtoto hukua vizuri. Unapata kwamba hata akiangaliwa leo, kesho mkimwangalia mtaona amekuwa, kesho kutwa tena mnaona kuna mabadiliko ndani ya maisha yake. Lakini mtoto ambaye amezaliwa na hana kiu ya maziwa ya mama yake, hana njaa ya kile ambacho mamake anampatia, hana appetite. Bwana asifiwe. Huyo mtoto utaona kwamba vile masiku zinaenda, health yake au afya yake inaenda ikidhoofika. Bwana asifiwe. Kwa kuwa ndani yake hana kiu, yuko na mama na mama amembeba na mama anaenda naye kila mahali, lakini sababu hana kiu ya kile kinatoka kwa mama yake, mwili wake unaanza kudhoofika. Ingawaje tutasema ako na mama yake, lakini hafaidiki kwa kuwa na mama yake. Bwana asifiwe. Kwa kuwa ndani ya huyo mtoto hana kiu, hana hamu, hana njaa ya kile kinatoka kwa mama yake. Na ndio utaona mama hata akimkimbiza hospitali akisema huyu mtoto hanywi, hali, amekataa chakula. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio kusema sababu ako na mama ameshiba. Bwana asifiwe. Na wengi sio kusema sababu tumegongana shoulders na Yesu tumeshibishwa. Bwana asifiwe. Kuna wengi tunakuja kwa Kristo, lakini tunakuja hatuna kiu, hatuna njaa ya kile kilicho ndani yake. Bwana asifiwe. Naye anasema aliye na kiu aje kwangu anywe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaokuja kwa Yesu Kristo lazima tuje tukiwa na kiu ndani yetu, mpaka kuwe na appetite ya kula kile kinatoka kwa Yesu Kristo. Na ukiangalia mtoto ambaye anakula, mtoto ambaye anakunywa, hakika unaona mwili wake unakuwa anaanza kugrow na anakuwa na mwili ambao uko na afya. Lakini yule ambaye hakuli, mwili wake unaenda ukidhoofika, anaenda akiisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunamwangalia na kusema ako na mama yake, lakini mtoto yule hayuko vizuri, hayuko katika hali nzuri. Na ndio unaona wengi pia tuko ndani ya Kristo, lakini hatuko hali nzuri kwa sababu hatuna kiu ya kile kinatoka ndani ya Yesu Kristo. Tumesimama karibu naye, hata watu wanatuitanisha naye, wanasema angalia wale ni wa Kristo, wale wanatembea na Kristo, lakini ndani hakuna kiu, wotile na nyota ya kile kile wa Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima kuwe na kiu ndani yetu, na ndio Kristo anasema njooni nyinyi mlio na kiu na mtashibishwa. Njooni nyinyi ambao mko na kiu. Heri wewe ambaye uko na njaa na kiu ya haki, kwa kuwa utashibishwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuwa na kiu kwetu sisi ni muhimu tunapotembea na Yesu Kristo, mpaka kuwe na hiyo kiu ndani ya roho zetu. Unapoamka asubuhi kuja kanisani, unapoishi maisha yako siku baada ya siku, lazima kuwe na kiu ndani yako ya kile ambacho kiko ndani ya Yesu Kristo. Na ndiposa ukiwa kufika pale pa Yesu Kristo alipo, upokee kilicho ndani yake. Sababu anasema njooni nyote ambao mko na kiu. Bwana asifiwe. Na ukiangalia wengi, hata ukiangalia wokovu, utapata kwamba mambo makubwa huwa hayatendeki kupitia wengi wale wamekaa katika wokovu miaka mingi. Utapata mambo mengi makubwa hutendeka kupitia watu wale wameokoka juzi. Bwana asifiwe. Utaona mtu ameokoka na hajakaa siku mingi ndani ya wokovu, na already ameanza kutenda mambo ambayo ni ya ajabu. Mungu ameanza kumtumia na njia ambayo ni ya ajabu. Na mwingine amekaa katika wokovu miaka mingi Na jambo, hakuna jambo muhimu au jambo kubwa inatendeka ndani yake. Bwana asifiwe. Na ukiangalia tofauti utaona kwamba yule ambaye ameingia katika wokovu ameingia akiwa na kiu, ameingia akiwa na njaa, akiwa na hamu ya kile ambacho kiko ndani ya Yesu Kristo. Na huyo akimfikia Kristo hakika anashibishwa. Bwana apewe sifa. Na wale ambao utapata kwamba wamekaa miaka mingi, wamezoea, ni kama hawana njaa, hawana hamu, hawana kiu ya kile ambacho kinatoka pale. Bwana asifiwe. Naye Yesu anawaita walio na kiu, nyinyi mlio na kiu njooni. Ati akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Bwana asifiwe. Unakumbuka hata alipokuwa na yule mama Msamaria, akamwambia, ungejua ni nani anakuzungumzia wewe, ndio ungeniitisha maji unywe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye ndiye angeitisha. Kwa hivyo Kristo amengoja tutamani kilicho ndani yake atupatie. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusitembee tukidhania kwamba sababu umeingia kwake utakunywa. Bwana asifiwe. Kama hauna kiu utarudi vile ulikuwa. Bwana asifiwe. Lakini aliye na kiu hatarudi vile alikuwa. Bwana apewe sifa. Huyo atanyweshwa, atashibishwa, atabadilishwa. Bwana asifiwe. Na ndio unaona wengi wetu tunakuwa na hata wivu kwa wengine ambao wameinuliwa. Wengine tunakuwa na wivu kwa wale ambao wameinuliwa, kwa sababu ukitizama fulani unaona hajakaa sana, na ni kwa nini anatumika na njia kubwa hivyo, mpaka tunaanza kuona wivu, na ni kwamba sisi wengine hatuna hiyo kiu. Huyo anapokuja Sunday, anapokuja Monday, anapokuja Wednesday, anapokuja hata siku zingine zingine, Bwana asifiwe, akitafuta kile kiko ndani ya Yesu Kristo, sisi wengine tunasema hiyo Sunday imenitosha, nimeshiba. Bwana apewe sifa. Lakini kuna yule ana njaa zaidi, hata hujui nini anatafuta, lakini kwa kuwa na hiyo kiu ndani yake ananyweshwa. Bwana apewe sifa. Kumbuka yule mwana mpotovu, the prodigal son. Tunaona kwamba yeye alikuwa ametoroka kwao, na kuna mahali ilifika akawa na njaa, akaanza mpaka kutamani chakula cha nguruwe. Na wakati huo alikuwa na njaa na mpaka akaanza kutamani chakula cha nguruwe. Unaona kwamba alianza kuwa na kiu ya kile kiko kwao nyumbani. Akaanza kusema hata wafanyakazi wale wako kwao kwa baba yake wanakula vyema kumliko yeye. Na akaona kwamba wacha ainuke arudi kwao nyumbani. Na hataenda pale aseme amerudi kama mwana, afanywe kama mtumwa, lakini aweze kula kwa nyumba ya baba yake. Bwana apewe sifa. Na huyo jamaa aliporudi nyumbani, baba yake alipomuona alimkimbilia na akamvika mpaka viatu na nguo na hata pete, na mpaka akaagiza kwamba achinjiwe. Bwana asifiwe. Alishwe kwa sababu ni mwana wake aliyepotea na sasa amerudi. Bwana asifiwe. Babake hakumfuata kule kumlazimisha kula sababu unakula umekaa na nguruwe. Bwana asifiwe. Lakini wakati aliona arudi, wakati alikuja kwa baba akiwa na kiu na njaa, alilishwa. Bwana asifiwe. Na akanyweshwa na akabadilishwa. Bwana apewe sifa. Na yule kijana aliyekuwa kule nyumbani kwao ambaye yeye hakuenda, akaona wivu. Bwana asifiwe. Kumbuka yeye yuko kwa baba yake, lakini yeye akaona wivu mpaka akasema, kwa nini mimi haujawahi kunichinjia nikule na rafiki zangu hata siku moja? Bwana apewe sifa. Lakini akaambiwa, wewe uko pamoja nami, kilicho changu ni chako, na wakati wote ukitaka unaweza chukua na ule. Lakini hakuwa na njaa, hakuwa na kiu, hakuwahi itisha, sababu he was never hungry for what was there. Bwana apewe sifa. Lakini yule aliye na njaa alipokuja alilishwa, huyo akaona wivu. Bwana asifiwe. Na ndio nasema wengi tumekaa katika wokovu miaka mingi, ni vigumu tutende makuu Kama wale ambao ni wapya katika wokovu. Bwana asifiwe. Sababu yule ambaye ni mpya ako na njaa na ako na kiu. Bwana asifiwe. Na Kristo amengoja hao walio na njaa ya kile yeye ako nayo ya kuwalisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusione ni kama kwamba miaka ile tumekaa wokovuni ndio Yesu anaangalia. Bwana asifiwe. Kwa sababu wengine wetu tunaangalia ni kama vile uko na driving license, nimekuwa driver miaka kiasi fulani. Bwana asifiwe. Na tunatumia hiyo kama license ya kuonesha Kristo ninafaa, ninastahili, ona miaka zile nimekaa katika wokovu. Bwana asifiwe. Haangalii hizo miaka, anaangalia kiu kilio ndani ya ile ambayo iko ndani yako. Bwana asifiwe. Sababu wewe ambao uko na kiu atakupatia zaidi. Unataka kujua, na ndio unaona kuna wengine hufunuliwa sababu ya kile wanataka kujua, kile wanataka kuelewa, kile wanauliza Mungu kila wakati. Kuna mambo wanataka kujua hata wakiwa katika hii safari, na akiona hiyo kiu anakunywesha, anakupa ufunuo. Unaona mtu wale wameokoka kitambo sana na hajapewa ufunuo kama ule ufunuo umepatiwa, na wewe bado uko mpya katika wokovu. Bwana asifiwe. Lakini uko na kiu ya kile kilicho ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo ndugu na dada, tunastahili kuwa na kiu ndani yetu. Ukipata kwamba hauna hiyo kiu, hebu itafute. Bwana asifiwe. Sababu unaweza kaa miaka mingi na hauoni jambo ikitendeka kubwa ndani yako. Bwana asifiwe. Hauoni Mungu akitenda maajabu kupitia wewe. Bwana apewe sifa. Sababu ndani yako you do not thirst for what is in Christ. Bwana apewe sifa. Naye anangojea wale ambao wana thirst waje ndani yake. Alitembea nao mitume, ndio wako wengi, a big crowd, watu wanamkuza, na hata ule amefurahia labda amesalimia Yesu Kristo. Mwingine hata anasema mimi nilikuwa hapo karibu naye. Bwana asifiwe. Lakini yule alimgusa akiwa na kiu ndiye alipokea. Bwana asifiwe. Na hebu nasi tuwe na kiu ndani yetu, tupokee kutoka kwa Yesu Kristo. Tuanze kufungua Biblia zetu tukiwa na kiu ya kile kilichoandikwa pale ndani. Tuanze kuingia ndani ya kanisa tukiwa na kiu ya kile ambacho tutapokezwa. Bwana asifiwe. Tuanze hata katika maombi tuombe tukiwa na kiu ya kile Yesu Kristo atatupokeza. Bwana apewe sifa. Tusiwe na hiyo akili ya kwamba nimekuwa miaka mingi, if anything mimi ndio ninastahili kuwa pale mstari wa mbele. Bwana asifiwe. Ni yule aliye na kiu zaidi. Bwana asifiwe. Kumbuka hata inasemekana kwamba yule ambaye amesamehewa kidogo hupenda kidogo, na yule ambaye amesamehewa mengi hupenda zaidi. Bwana apewe sifa. Na yule ambaye amependa zaidi ako na upendo, na huo upendo ndio Kristo anatazama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akasema ati aliyoko na kiu na aje kwangu anywe, aniaminiaye mimi, kama vile maandiko ilivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Aniaminiaye mimi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa hao ambao wamekuja wanaomwamini, Bwana asifiwe, wale ambao hakika wanamwamini yeye akiwa Kristo, wale tumekuja kwake, wanaoniamini, anasema mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yao. Kwa hivyo it's not enough ya kwamba tumenyweshwa. Bwana asifiwe. Haijatosha ya kwamba tumenyweshwa, hiyo thirst imetoka. Bwana apewe sifa. Tunapokaa pale ndani yake Yesu Kristo, tunapozidi kukaa karibu naye Yesu Kristo, sisi ambao tumenyweshwa, Bwana apewe sifa, ikiwa tutaamini huyo Yesu Kristo, ati aniaminiaye mimi, kama vile maandiko ilivyonena. Bwana apewe sifa. Aniaminiaye mimi. Kwa hivyo sisi ambao tutakaomwamini Kristo, kuna zaidi ya kunyweshwa. Bwana apewe sifa. Hii safari, ndugu na dada, it's not static, haijasimama, Sio kupanda ngazi na kufika upstairs na kusema nimefika. Bwana asifiwe. Kuna mengine tukishafika mahali fulani. Bwana asifiwe. Na ndio unaona neno lazidi kutuambia kwamba it is from glory to glory. Sio kusema nilitoka pale sasa niko hapa na nimekaa hapa. Bwana asifiwe. It is from glory to glory. Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba tulipoumbwa na Mwenyezi Mungu hakuumba mwanadamu ili amwangamize. Alikuumba ili uishi milele na milele. Bwana asifiwe. Aliishi mwanadamu ili aishi milele, na alimuumba amtendee mema, amfurahishe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ametuinua, ametuweka mahali fulani. Hatuko hapo sasa mtu aanze kungoja siku yake. Bwana apewe sifa. Kuna makubwa bado ametuwekea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anasema kwamba yule atakaye niamini, maandiko imenena kumhusu yule atakaye amini. Bwana apewe sifa. Ni kusema tuko ndani ya Kristo lakini tunaamini. Kila neno linatoka ndani yake tunaamini. Kwa hivyo kuna jambo inatungojea. Bwana asifiwe. Tumeingia pale, kuna jambo ingine inatungojea. Anasema ati aniaminiaye mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Bwana asifiwe. Mito ya maji iliyo hai itaanza kutoka ndani yako. Bwana asifiwe. Mito ya maji iliyo hai. Kumbuka ulikuja ukiwa na kiu ukanyweshwa, na uliponyweshwa uhai ukarudi ndani yako. Lakini sasa kwa sababu ya imani tena mito ya maji iliyo hai inaanza kutoka ndani yako. Bwana asifiwe. Mbeleni ulikuwa unahitaji kunywa, sasa maji imeanza kutoka ndani yako. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha sasa wewe umeanza kuwa ndio unaleta uhai mahali umewekwa. Bwana asifiwe. Mbeleni wewe ulikuwa una kiu, ni kuisha unaisha, lakini uliponyweshwa ukawa hai. Sasa ni wewe umeanza kutoka maji iliyo hai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wewe umeanza kunywesha wengine walio na kiu. Bwana apewe sifa. You started making disciples. Umeanza kuhubiria wengine, wengine wameanza kubadilika sababu yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo maji iliyo hai imeanza kutoka ndani yako. Out of the bellies of your heart shall flow rivers of living water. Bwana asifiwe. Na maji tunajua mahali popote maji imeenda kuna kuwa na uhai. Kuna mimea inaanza kutokea pale. Bwana apewe sifa. Ukiangalia mahali pamekauka utaona hakuna activity pale. Lakini the moment maji imeanza kuflow mahali pale, kumenyesha, kuna mto unapita pale, kando kando utaanza kuona mimea imeanza kutokea. Utaona wanyama wameanza kuja pale. Utaanza kuona hata wadudu wakipuruka mahala pale, ndege wa angani wakishuka pale, kwa sababu kuko na uhai. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ndani yetu kwafaa kuanza kutoka rivers of living water. Bwana asifiwe. Na wakati umeanza kutoa maji yaliyo hai ndani yako, kumbuka kwamba haina mwisho. Bwana asifiwe. And as a river ikitoka ndani yako, umeshaona mtu akijaribu kuziba ama kublock river, ni huwezi. Bwana asifiwe. Sababu hata ukijaribu kuziba, ati mto unakuja hivi ujaribu kufunika au ati kukataza ipite, itajikatia njia na bado itaendelea. Kuna wengi hata ujenga mahali wanaambiwa hiyo nyumba imekuwa ikianguka sababu imejengwa kwa mto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mto haisimamishwi, itazidi na kuendelea. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio itaanza kutoka ndani yetu tulio ndani yake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na kumbuka, chochote, kazi yote ile inaanza ndani yako ni kazi ambayo itadumu. Bwana asifiwe. Kile ameweka ndani yetu ni cha milele. Bwana asifiwe. Uhai ambao ameweka ndani yetu ni ya milele na milele. Bwana apewe sifa. Sio ya miaka chache alafu ndio hivyo. Ati aniaminiaye kama vile maandiko ilivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kwa hivyo kutakuwa na mito ya maji iliyo hai Inatoka ndani ya kila mmoja ambaye amemwamini Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Hebu soma hapo chini. 39.
Na oiga ũguo, nĩ Roho agwetaga ũrĩa acio mamwĩhokete makaheo, nĩgũkorwo hĩndĩ ĩyo ndakinyĩte kũrutwo, tondũ Jesũ ndakinyĩte kũgoocithio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo habari ya maji iliyo hai kutoka ndani ya waliomwamini, alinena habari za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tumeamini, kuna jambo inatendeka, kuna mabadiliko inatokea ndani yako wewe ambaye umeamini. Maji yaliyo hai, Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kunaanza kuwa na Roho ndani yako, na mambo inaanza kutokea ndani yako kupitia Roho Mtakatifu ambayo umepokea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kusema kwamba tunapompokea Roho, hatumpokei Roho tumenyamaza. Bwana asifiwe. It's not silent. Ati fulani amepokea Roho ndio hivyo. Bwana asifiwe. Aliyempokea, kuna kitu kitaanza kuonekana ndani yako. Kuna kitu itaanza kutoka ndani yako. Bwana asifiwe. And just like a river haiwezi zuiwa. Hata wewe huwezi ipiga break useme sitafanya. Itaanza kutoka ndani yako because it is a river. Bwana asifiwe. Inaanza kutoka ndani yako. Kwa hivyo ndugu na dada, kuna mahali pengine tunafaa kufika. Bwana asifiwe. Mahali tunaanza kububujika maji iliyo hai ndani yetu. Na hii tunaambiwa ni kuhusu Roho Mtakatifu. Na kumbuka kitu kimoja ni kwamba Roho akiingia ndani ya mtu huwa hakai vile alikuwa pale mbeleni. Bwana asifiwe. Hautapokea Roho na uendelee na maisha vile ulikuwa mbeleni. Hautapokea Roho Mtakatifu na watu wengi wakikuona wanaona the same person ule alikuwa kabla ya kupokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kunaanza kuwa na mabadiliko, na sio mabadiliko ambayo wewe unaleta. Bwana asifiwe. Ni ile Roho analeta ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si ati sisi wenyewe tujaribu kujibadilisha tuonekane ni kama tumeokoka. Bwana asifiwe. Si sasa uanze kusema wacha nichague vile ndakaa watu wajue nimeokoka. Hiyo sasa ni wewe kujaribu kuonyesha watu utukufu wako, ambao Yesu alisema yule ambaye ametumwa na Mungu haioneshani, ajaribu kuonyesha watu utukufu wake. Anaonyeshana utukufu wa yule aliyemtuma. Na ikiwa unaonyeshana utukufu wa yule aliyekutuma, ni kumaanisha kwamba hauoni aibu watu wakikucheka katika hiyo kazi ambayo umetumwa ufanye. Bwana asifiwe. Haujali vile watu wanakuona, sababu sio wao wamekutuma, unajali vile yule alikutuma anaona. Bwana asifiwe. Na ndio maana ilifika mahali hata akina Isaya kazi ile walifanya, kuna mahali hata aliambiwa tembee uchi. Bwana asifiwe. Hakujali. Daudi hata aliporukarukia Mungu wake nguo zikaanguka, hakujali. Bwana apewe sifa. Kristo hata alipokuwa anafanya kazi hii hakujali nini watu wanasema. Hakukosa kutenda sababu watu wamekwazika, sababu watu hawafurahishwi akinena kuhusu kunywa damu na kula mkate. Bwana apewe sifa. Aliendelea sababu sio kazi yake anafanya, ni kazi ya yule aliyemtuma. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo na hata nasi pia tunapompokea Roho na kuanza kutenda kulingana na mapenzi yake, sio sisi wenyewe tunajibadilisha, ni yeye anatubadilisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata ukijaribu hii unaona haina kitu yoyote, unarudi kwa hii, unajaribu, unaona hazifanyi kazi, mpaka unafuata ile njia Mungu anataka ufuate. Bwana asifiwe. So kila mmoja hapa kunafaa kuanza kuflow rivers of living water. Bwana asifiwe. Na hebu fikiria hizi mito zote zimekutana hapa, basi inakuwa ni kama bahari. Bwana apewe sifa. Of living waters.
Na mahali pako na living water, ndugu na dada, hakuna kifo inaweza simama pale. Hakuna giza inaweza onekana mahala pale. Hakuna kulemewa mahala pale. Sababu ni ushindi wa Roho Mtakatifu uko mahala pale. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunafaa kuanza kububujika Roho. Bwana asifiwe. Aonekane ndani yetu. Na kama vile tumesema, umepokea Roho, hawezi kaa the same. Yeye ndiye atakubadilisha. Na kile kitatoka ndani yako hakitaweza kuzuiwa na yoyote yule. Bwana asifiwe. Na ndio unaona wakati tumempokea Roho. Hebu ingia katika kitabu cha hapo Romans 12. Ingia hapo Romans 12. Hebu Romans 12 tusomee hapo kuanzia 6.
Ningĩ kuona atĩ tũrĩ ahei iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agaĩirwo-rĩ, nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aũheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩerutanagĩrie o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro, ũcio nĩaũrutanage. Ningĩ akorwo nĩ wa
Bwana asifiwe. Ati basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha, sorry, huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Umesoma mpaka 8. Soma tena 7 na 8.
Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩerutanagĩrie o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro, ũcio nĩarutanage. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩataranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩaheanage na ũtana, ũrĩa wathanaga nĩathanage na kĩyo, ningĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩekanage maũndũ make ma tha o akenete.
Bwana apewe sifa. Kwa sababu wakati Roho ameingia ndani yetu, hatakuja vile, atakuja na gifts zake. Bwana apewe sifa. Ambazo atatia ndani ya kila mmoja kulingana na vile yeye anaona vyema. Bwana asifiwe. Kwa huyu atawekwa kitu fulani, kwa mwingine atawekwa jambo fulani, kwa mwingine hata atawekwa na 3 ama 5. Bwana apewe sifa. Kulingana na vile yeye Roho anaona inafaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndani ya kila mmoja wetu kuna jambo tumewekwa ndani yetu. Nekewa haiwo. Bwana apewe sifa. Kuna kitu kila mmoja wetu tumepatiwa wakati tumempokea Roho wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ati basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kila mmoja wetu kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila kimewekwa ndani yetu, hebu kifanye kazi kulingana na mapenzi yake Mungu. Bwana apewe sifa. Kama ni unabii, toa unabii. Kama ni wa kufundisha, fundisha. Kama ni wa kutenda hii jambo, tenda. Bwana apewe sifa. Kwa moyo msafi na utende kwa imani ambayo imetoka kwake Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila jambo imewekwa ndani yetu, hebu tuifanye kwa bidii.
Fanya kile Mungu ametia ndani yako ufanye, usikifunike. Tunaambiwa kwamba hakuna ambaye anawakisha taa na kuiweka chini ya meza. Bwana apewe sifa. Unapowakisha taa unafaa kuweka mahali juu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile imetiwa ndani yetu, hebu tuache kifanye kazi. Kumbuka tumeitwa chumvi ya dunia, the light of the world. Bwana asifiwe. Salt of the earth, kila mmoja wetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna jambo inafaa kuwa inatendeka ndani yetu. Maisha hii sio mimi mimi kila wakati. Bwana asifiwe. Sio tu vile mambo yangu inaenda, kazi yangu inaenda, nyumba yangu inaenda. Bwana asifiwe. Kunayo kazi ya Mwenyezi Mungu. Kuna jambo ambayo ametuitia kila mmoja wetu. Kuna kitu ametia ndani yako ambayo ni msaada kwa ndugu na dada yako pale nje. Bwana asifiwe. Na sio kusema ni lazima uwe umefungua kanisa usimame kwa pulpit ndio uweze kufikia watu. Bwana asifiwe. Nilisikia mhubiri mmoja akisema watu wengi wale wanahitaji usaidizi sio wale ukuja kanisani, ni wale wako kule nje ambao hata hawajui. Bwana asifiwe. Ndio nilisikia mhubiri mmoja akihubiri akisema vile watu wamechukulia kanisa kanisa, lakini wengi ambao wako na mahitaji ni wale ambao hawatakuja kwa kanisa. Bwana asifiwe. Ni wale ambao unakutana nao kule kazini, ni wale ambao unakutana nao pale biasharani, wakati unatembea njiani, wao ndio wako na hitaji ile kubwa zaidi. Na kuna jambo Mungu ametia ndani yako. You have rivers of living water. Ile maji ya uhai iko ndani yako. Huyo mtu ana nyarabatara mae macio. Bwana asifiwe. Anastahili kunywa kile kinatoka ndani yako, maji yenye uhai. Bwana asifiwe. Lakini sisi tumefunika eno ni ya kanitha. Bwana asifiwe. Wengine wetu hata tumekataa renda kwa tugata o kanitha. Bwana apewe sifa. Na wale wanatungata kanisani hata wao wamepewa kazi wakafanye. Bwana apewe sifa. Hata yeye anafaa kwenda kunyunyuzia maji mahali pawe na uhai. Na wewe huyu ndio unataka kumwagilia maji ile umepewa. Bwana asifiwe. Umeambiwa enda unyunyuze maji, peleka uhai pale. Wewe unataka kupeleka uhai mahali pamejaa uhai. Bwana apewe sifa. Kwa ujadokiaria ki. Bwana asifiwe. Lakini unataka kutoa nabii, unataka kufundisha, unataka kufanya yote kwa wale ambao already hata na wao wamebadilishwa. Bwana asifiwe. Na ndio tunaambiwa kwamba itafika mahali hata itabidi ufundishe yule mwingine, sababu nyote mko na roho. Bwana asifiwe. Hitaji imejaa kule nje. Bwana asifiwe. Hebu tutoke nje na tuanze kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ukiangalia Petro, haikubidi Petro ashinde ameng'ang'ana, anataka kumwagilia John maji. Na John ametumwa aende John ako na revelation ya kuandika. Anafaa kwenda kuandika Ufunuo. Na Peter yuko hapa anajaribu kumwagilia maji. Pona, pona, pona. Bwana asifiwe. Ndio wewe wale mara. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tujue kile Mungu ametia ndani yetu. Tutoke tuende tunene. Wacha waone kile kizuri kiko ndani yako, wakufuate. Wakuulize, ndugu, je, unaenda wapi? Ni wapi unaenda kanisa? Nikufuate. Bwana asifiwe. Naye akishapokea aende naye aambie mwingine, nilikuwa na kiu nikanyweshwa, nawe kuja nikuonyeshe kunywa, na wewe uende usaidie wengine. Make disciples. Bwana apewe sifa. Sio kubadilisha disciples wenyewe wawe vingine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu tujue tumewekwa jambo kila mmoja ndani yetu. Tusiseme hiyo ni kazi ya pastor, hiyo ni kazi ya mtumishi wa Mungu fulani. Umetiwa jambo ndani yako. Na nilifurahishwa na ushuhuda mmoja nilisikia hapa wakati wa Wednesday. Dada mmoja alitoa ushuhuda akasema vile alikutana na mgonjwa na naye badala alifikiria wacha nisipige simu kwa mtu yoyote sababu ni mimi niko hapa, na akachukua huyo jukumu na kumwekelea mgonjwa mkono, na huyo mgonjwa akapokea uponyaji. Bwana asifiwe. Kusema kwamba ndani yake alikuwa na hiyo maji, na huyu ni mtu ako na kiu. Bwana apewe sifa. Na sababu ndani yake kuna hiyo maji ya uzima, akamwekelea mkono na kumwombea, na huyo aliyekuwa na kiu akawa wakunywa. Bwana asifiwe. Na akapokea uponyaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio tunyamaze useme asha Ndĩrenda kuhoya we wakati wagonjwa wataitwa kanisani niitwe niwaombee. Bwana asifiwe. Ombea wale unakutana nao kule. Bwana asifiwe. Waekelee mikono, wacha waone Kristo ndani yao. Kazi ni kubwa, wafanyakazi ni wachache. Bwana asifiwe. Hebu tumfuate huyu Mungu wetu. Hebu tuingie katika hapo Matendo ya Mitume, Acts 17. Acts 2:17 mpaka 22. Hebu soma hapo Matendo ya Mitume 2 kuanzia 17.
Ngai akiuga atĩrĩ, rĩrĩa matukũ ma marigĩrĩrio magakinya, nĩngaitĩrĩria andũ othe Roho wakwa, nao ariũ anyu na aarĩ anyu nĩmakarathaga mohoro, nao anake anyu monage cioneki, nao athuri anyu marotage iroto. Na ti-itherũ matukũ-inĩ macio nĩngaitĩrĩria ndungata ciakwa cia arũme o na cia airĩtu Roho wakwa, nao marathage mohoro. Na nĩngonania morirũ igũrũ matu-inĩ, o na ciama gũkũ thĩ, namo nĩ ma gũitithia thakame na ma mwaki o na ma thatũ wa ndogo. Riũa nĩrĩkagarũrwo rĩgĩe nduma, naguo mweri ũtuĩke ta thakame, mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuanĩirwo nĩ Mwathani ũtanakinya, o mũthenya ũrĩa mũnene na ũrĩ ngumo. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ o mũndũ ũrĩa ũgakaĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩakahonokio.
Hati itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Bwana apewe sifa. Maneno ambayo Petro alizungumza ambayo yalikuwa amenenwa na Joel nabii wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kuhusu wakati Roho wa Mungu atashuka. Bwana asifiwe. Na ukisoma hiyo hapo katika Mitume utaona kwamba Roho alikuwa ameshuka wakati wa Pentekoste na watu wakashindwa ni nini, kwa nini watu ni kama wamelewa? Na ni sababu Roho wa Mungu alikuwa ameshuka juu yao. Nao wananena kwa lugha, ndimi ambazo hazieleweki. Bwana apewe sifa. Na watu wakakuja wengi kusikiza na kuangalia na wakishindwa nini inaendelea. Na Petro hapa akasimama na akaanza kunena na kuzungumzia watu, kuambia kuhusu na unabii ambao ulikuwa umetolewa na Joel. Bwana apewe sifa. Ya kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitamwagia mtumishi wangu mwanaume na mwanamke roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ni mengi ambayo Mungu amenena kuhusu kile kitatendeka tutakapompokea Roho wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na tunaona hakika kuna vipawa vitafunguka, kuna mambo makubwa itatendeka katikati ya wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Tusifungie kile Mungu anafungua ndani yetu.
Bwana asifiwe. Wacheni tufungue vinywa vyetu, tusifunge kile ambacho Bwana ameweka ndani yetu. Lakini kumbuka, hata wewe mwenyewe huwezi kuifunga. Bwana asifiwe. Sababu it's a river. Wewe amini tu. Na tunapokaa karibu na yeye, tujue kuna hiyo sasa kufunguka na kuanza kutenda mambo ya ajabu. Na Yesu anafanya kazi ndani yetu. Kuna wakati tumekaa ni kama gari ambazo zimeharibika. Bwana asifiwe. Umeshaona gari imeharibika, na nimeona mara mingi Bishop akitengeza gari. Kuna wakati anaweza fanyia gari kazi kutoka asubuhi mpaka jioni. Yuko pale chini, hata akiletewa chakula akuli. Ako chini kwa engine na screwdriver na vitu vingine. Siku inaisha, ananawa mikono, anaketi tena, asubuhi anaamkia hivyo. Gari bado imelala pale, iko juu ya mawe. Bwana asifiwe. Na wakati gari imeharibika, utaona kwamba hakuna wale ambao sasa wanangoja gari itengezwe hawana tumaini ya kwenda mahali fulani. Bwana asifiwe. Hawana tumaini ya kufika mahali fulani. Kwa nini? Sababu hii gari haiwaki. Hata ikijaribu kuwakishwa haiwaki, lakini bado inarekebishwa. Kwa hivyo hakuna tumaini ya kwenda mahali. Hata ukisema tuendeni mahali fulani, hamwezi sema sababu hii gari bado imeharibika, lakini bado inarekebishwa. Na hiyo gari yenyewe hata ikiwa nzito, ikitaka kusongeshwa labda isukumwe, iwekwe kando, tena isukumwe iletwe mahali fulani. Lakini wakati utasikia hiyo engine imeanza kucrank na imewaka, suddenly kuna matumaini. Sasa hata Mama Kenya wanaweza sema hata naweza enda mahali fulani nilikuwa nataka kwenda, naweza taka kwenda mahali fulani. Sasa kuna kuwa na tumaini sababu ile gari imewaka. Kwa nini? Sababu mkiingia pale itawapeleka mbali. Bwana apewe sifa. Na itafanya kazi nyingi. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo tulivyo siku ya leo. Wakati ndugu na dada tutawaka. Bwana asifiwe. Makanika anafanya kazi, Kristo anatufanyia kazi. Kila akona patience kubwa. Bwana asifiwe. Akona patience. Anangoja, sababu sijawahi ona bishop ameanza kuchapa gari mateke ati imekataa. Utaona amewacha ameenda, hiyo ingine ni ya kesho. Kidogo ameenda duka ameinunulia kitu fulani, ameenda kuja ameweka, kidogo ameenda tena amerudi. Bwana asifiwe. Kuna wakati hata inaweza fika wiki moja iko kwa hiyo hiyo kazi. Bwana asifiwe. Lakini wakati itawaka, suddenly kuna matumaini. Nasi pia kuna huyo mechanic anatufanyia kazi siku ya leo. Leo anaangalia anaona hapa amelemewa na hii, acha nitoe hii nirudishe hii. Lakini ndugu na dada, Hedeni ya Victor iweka boom iwake. Bwana asifiwe. Hakika itakuwa ni mshangao kila mahali, sababu yenyewe maji itaanza kutoka. Bwana asifiwe. Na ile makubwa na maajabu, ndugu na dada, itaanza kutendeka kule nje, na zile signs za Mungu zitaanza kuonekana na watu wajue hakika hii wokovu sio mchezo, sio watu kujiwekelea, ni ukweli wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Nafika hapo kwa leo na Bwana.